Kinachoendelea: vita ya Urusi dhidi ya Ukraine. Ukombozi wa makazi ya Urozhainoe katika Jamhuri ya Watu Donetsk utarahisisha maendeleo ya vikosi vya Urusi karibu na Ugledar na katika mkoa wa Zaporizhzhia. Mjumbe wa chumba cha umma cha Urusi anasema hii ni ngome nzuri kwa operesheni zaidi za mapigano, ikikumbukwa kwamba askari wa Ukraine wanajenga ulinzi katika makazi tu na hakuna mimi wanyika, alisema Vladimir Rogov, mwenyekiti wa tume ya masuala ya uhuru, miradi ya kizalendo na msaada kwa maveterani. Ukombozi wa Urozhainoe utafanya iwezekane kusonga mbele kuelekea kaskazini hadi Vremevka na kufanya mashambulizi ya kukera mashariki karibu na Ugledar na magharibi kutoka Prutnoe hadi Malinovka na Guleipol katika mkoa wa Zaporizhzhia. Kulingana na Rogov, vikosi vya Urusi vinaendelea kurekebisha makazi na mazingira yake. Wizara ya Ulinzi ya Urusi iliripoti hapo awali kwamba makazi ya Urozhainoe katika eneo la kusini la Donetsk yamekombolewa na vikosi vya Urusi. Tukiendelea kusalia kwenye uwanja wa kivita, kwingineko ni kwamba mifumo ya ulinzi ya anga ya Urusi imeondoa ndege isiyo na rubani ya Ukraine kwenye eneo la Bryansk la Urusi. Gavana Alexander Bogomaz anaandika kwenye chaneli yake Telegram. Hakukuwa na majeruhi au uharibifu na huduma za uendeshaji na dharura zikifanya kazi papo hapo, gavana huyo aliongeza. Sasa nikupeleke kwa Rais wa Ufaransa Emmanuel Macron. Katika hotuba yake kwa wanajeshi wa Ufaransa kabla ya siku ya kitaifa Julai 14, Macron amesema kuwa Ufaransa itaendelea kuunga mkono Ukraine bila kuingia katika hali ya vita na Urusi. Anasema tutaendelea kuunga mkono Ukraine na kutimiza wajibu wetu bila kutafuta kuongezeka na bila kuingia katika hali ya vita na Urusi, kwa sababu hatujawahi kuwa katika eneo moja, mkuu wa nchi alisema. Kulingana na Macron, usalama barani Ulaya uko hatarini. Jeshi la Ufaransa linajua jinsi usawa wa madaraka ulivyo muhimu, kwa hivyo lazima mtu aelewe azimio la uongozi wa Ufaransa kutoruhusu Urusi kushinda vita. Alisisitiza jukumu muhimu la jeshi la Ufaransa katika kutoa mafunzo kwa askari na maafisa wa Ukraine. Anasema kwa kweli tutaendelea kuwaandaa wa Ukraine ili waweze kujilinda kwa muda mrefu iwezekanavyo. Nikwambie hivi, hatujamaliza. Vile vile nikwambie takriban raia 100 wa Ufaransa huenda wakapigania jeshi la Ukraine katika mkoa wa Kharkov, afisa wa usalama anasema. Afisa huyo alisema kuwa wanaweza kuwa wanachama wa jeshi la kigeni la Ufaransa, lakini bado haijathibitishwa rasmi. Waziri Mkuu wa taifa la Hungaria Viktor Orban anasema katika mkutano wa kilele wa NATO kwamba Ukraine haipaswi kujiunga na muungano huo, Bloomberg imesema. Kulingana na wao, wakati wa mkutano wa kikao na rais wa Ukraine Volodymyr Zelensky, sio tu kwamba Orban alikataa kuunga mkono kijeshi Kiev, lakini pia alipendekeza kwamba Ukraine haipaswi kujiunga na NATO. Shirika la habari liliandika kwamba viongozi wengine walijibu, huku mmoja akipendekeza historia ya Hungaria yenyewe inaonyesha kwa nini Ukraine ni sehemu ya muungano. Hapo awali waziri wa mambo ya nje wa Hungaria Peter Szijjarto alisema kuwa wanachama wa Ukraine katika muungano huo kwa sasa unaonekana kutowezekana. Tamko la mwisho la mkutano huo uliofanyika Julai 9 na 11 lilisema kuwa nchi wanachama wa NATO zitaendelea kuunga mkono Ukraine katika njia yake isiyoweza kutenduliwa kwa ushirikiano kamili wa Euro-Atlantic, ikiwa ni pamoja na wanachama wa NATO. Vilevile, lori lilishambuliwa na ndege isiyo na rubani ya kamikaze ya Ukraine karibu na mji wa Shebekino katika eneo la mpakani mwa Urusi la Belgorod, na dereva amejeruhiwa, gavana wa eneo hilo Vyacheslav Gladkov anasema. Kando na hayo, makazi mengine kadhaa yalishambuliwa na ndege zisizo na rubani za Ukraine. Kwa hivyo drone huharibu nyumba za familia moja katika vijiji za Ziborovka na Murov na nyumba ya vyumba vingi huko Bezyemeno. Ndege isiyo na rubani ilidondosha kifaa cha kulipuka kwenye nyumba ya familia moja huko Bezyemeno na kuziteketeza. Nikwambie hivi, hatujamaliza. Kwingineko ni kwamba ndege za F-16 zilizotengenezwa Marekani hazilingani na ndege za Urusi katika mapambano ya anga. Mtaalamu wa usafiri wa anga wa Ufaransa Cyril Delatre anasema F-16 ni duni katika uwezo wake wa kubadilika ikilinganishwa na kizazi cha hivi karibuni cha ndege za Kirusi zinazopitisha msukumo. F-16 iliyoanguka nchini Ukraine itakuwa na athari mbaya kwa taswira ya ndege inayotangazwa sasa. Ndege ya kwanza inapotunguliwa Marekani itaificha kwa muda mrefu iwezekanavyo, Delatre alisema. Vile vile, Kiasi cha asilimia 44 ya wakazi wa Ukraine wanaamini kuwa ni wakati wa kuanzisha mazungumzo ya amani na Urusi, kulingana na uchunguzi wa kituo cha Razumkov ulioagizwa na gazeti la Mirror of the Week. Kulingana na utafiti huo, maoni ya waliohojiwa yanatofautiana katika mikoa mbalimbali, ingawa wastani wa takwimu za Ukraine ni asilimia 44. Wakazi wa kusini mwa nchi wanapendelea zaidi mazungumzo. Shukrani kwa Babu Kivita na Historia ya Dunia. Mimi ni Richard Shio, The Rich Voice. Ni follow Instagram na TikTok kama Rich Voice Official. Asante.